Kufuatia mashambulizi ya risasi baina ya makundi mawili ya jamii za Wasamburu na Waturkana. Inasemekana wafugaji watatu walipoteza maisha katika mashambulizi hayo mawili tofauti. Mwanahabari wetu Kaltun Jama na maelezo zaidi.
Vifo vya watu watatu huku wengine wakijeruhiwa na mifugo kuibiwa. Inadaiwa zaidi ya ng'ombe 200 walitekwa na wavamizi ambao walidaiwa kujihami kwa silaha hatari. Aidha, duru zinaarifu kuwa tukio la kwanza wachunga mifugo wawili waliuawa pamoja na mvamizi mmoja, huku katika shambulizi la pili mfugaji mmoja na wavamizi watatu wakapoteza maisha yao. Idadi ya jumla waliofariki ni 7 katika kipindi cha siku mbili.
Kusema ati tuta deploy askari, polisi ama jeshi, hawezekani. Hawezi fanya kitu. Wanakaa kwa kambi, jana hawakutoka na hawatokangi kila siku because they fear. Wanasema sisi hatuwezi kwenda kufia ng'ombe ya watu. Kwa hivyo the best thing for pastoralist, patia askari ya KPR bunduki, train them, weka kwa kambi, kulipa hao mshahara, wataimaliza hii kazi.
Kuna hiyo allegation ya kwamba okay, hawaku respond as quickly as possible, lakini hiyo ni jambo ambao mimi mwenyewe nitakaa na hawa tuhakikishe kwamba wakati kuna jambo kama hiyo lazima kukuwe na quick response.
Uvamizi huo ulitokea wakati wafugaji walikuwa wakiwatafutia malisho mifugo wao. Viongozi wa eneo hilo wanasema wamechoshwa na utovu wa usalama wa mara kwa mara eneo hili, kila mara maafa yanatokea.
Hawa watu wetu wanapenda amani, lakini hatuwezi kaa maskini, hatuwezi poteza watu kila wakati. Tunakuomba ufanye tukae na amani.
Wafugaji walilazimika kuhama Samburu Mashariki kutokana na kukabiliwa na hali ya ukame sehemu hiyo. Ndama hawa wamesalia pweke baada ya mama zao kuchukuliwa na wavamizi.
Wakati tulikosa nyasi upande ya Wamba na upande ya Loroki, sisi zote tukalete ng'ombe hapa na tukakuja na warani. Hizo ng'ombe zimekuja zikachukuliwa zote na nguvu na bunduki. Njao ndio hizi zimebaki hapa leo na tumebaki tukihangaika hapa.
Maafisa wa polisi walifika eneo la tukio saa 6 baada ya tukio, huku wakazi wakisema hakuna suluhu iliyopatikana licha ya maafa kuwa dhahiri. Kamishna wa kaunti ya Samburu Abdirizak Jaldesa alithibitisha tukio hilo akisema maafisa wa usalama watafuatilia mifugo walioibwa. Kaltun Jama, NTV.